Alhamdulillah wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Maasha muslimin, leo katika jamii yetu na kwa ulimwengu kwa ujumla, kila mmoja anapenda kuiga na kujifananisha. Ni jambo zuri, lakini suala ni nani wa kujifananisha na yeye, na ni kipi ambacho kwamba unajifananisha? Kwa sababu katika ulimwengu leo kumejaa uharibifu ulio mkubwa sana. Kwanza kwa maneno ya watu wenye hikma wametuelekeza na kutujuza kwamba tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu, jifananisheni hata kama hamtokuwa kama wao, kwa sababu kujifananisha na watu wema ndiyo kufaulu. Tulipojiondoa katika hali hii tukajifananisha na watu ambao kwamba wastahiki leo katika jamii, ndio kumekwenda mpaka uharibifu ukaingia ala wajhi al-ardh, mpaka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndani ya hadithi anatuambia, laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almutashabbihina min arrijali bin-nisa walmutashabbihati min an-nisa'i birrijal. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewalaani wale ambao kwamba ni wenye kujifananisha katika wanaume kujifananisha na wanawake, na wale wanawake ambao kwamba wanachukua jukumu la kujifananisha na wanaume. Tabaan, ni kweli kuna mambo ambayo kwamba yanashirikiana baina ya mume na mke, unaweza kulifanya na ikawa si kujifananisha kwa ubaya, lakini kuna mambo ambayo kwamba ni mukhtasum birrijal la yahillu binnisa wa mukhtasum binnisa la yahillu birrijal. Kuna mambo ambayo kwamba ni ya wanawake tu hayahusiani na wanaume, na kuna mambo ambayo kwamba ni ya wanaume tu hayahusiani na wanawake. Tulivyo au umma ulivyokwenda mpaka ukaangamia, leo watu wamejifananisha kiasi ya kwamba humjui mwanamume ni nani wala mwanamke ni nani. Wanaume wanavaa shanga, wanaume wanavaa vikuku, wanaume wanavaa vitu ambavyo kwamba hata havina mwelekeo leo katika jamii. Leo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia watu hawa wamepata laana ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na wamepata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka imefikia hadi mwanamume anaacha kuwa mume kwake, anaenda kufanya jambo ambalo kwamba ni zaidi analofanyiwa mwanamke. Anabadilishwa maumbile, anakuwa mwanamume mwanamke, anabadilisha maumbile, anakuwa ni mke wa mtu. Hii imefikia hadi kama hii. Kwa hivyo, maasha almuslimin, tujifananishe na watu ambao kwamba ni wazuri, tujifananishe na watu ambao kwamba wamemwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusichukue maumbile yetu tukayabadilisha, tusichukue mienendo yetu tukabadilisha, wala tusichukue mienendo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alilani na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza, mimi na wewe tukaishika, mimi na wewe tukawa ni wenye kuifuata mienendo kama hii. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.